Wanahubiri habari njema nao wamenaswa. Nilikuwa nasikiliza juzi kwenye taarifa za habari na kwenye mitandao, wahubiri wengine wamefika mahala wanahalalisha vilivyokuwa dhambi. Unaona, yale yaliyokuwa dhambi imefika mahala wanayahalalisha. Mungu atusaidie sana, kwa sababu hawameshindwa kujilinda, wakashtukia wamenaswa na wamerudishwa nyuma, na hatima yake hali yao inakuwa mbaya.
Mambo juu yetu ili
Injili kama habari njema na zawadi zilizotokana na Injili wokovu, na yale yaliyotokana na wokovu, zile zawadi, na jinsi tupasavyo kuishi baada ya kupokea zawadi hizo, hatuyawezi katika hali ya kibinadamu, lakini tunayaweza kwa sababu ya zile nguvu zilizomfufua Yesu Kristo, zinaweza pia kutuwezesha kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Hiyo nguvu ndiyo inayoponya wagonjwa, hiyo nguvu ndiyo inayohuisha, hiyo nguvu ndiyo inayookoa watu. Na kwa nguvu hiyo ya Yesu Kristo wa Nazareti tumekuwa tukiona wagonjwa wakipona, kama tulivyoona pale kwamba zawadi tuliyopewa, kwanza kabisa tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na hila zote za mwovu Ibilisi. Tumepata uponyaji wa kimwili na wa kiroho. Yesu asifiwe. Na hata sasa nakwambia, ukiliamini neno, ukamwamini Kristo Mwokozi wetu, yeye aweza kuwaponya walio wagonjwa, na aweza kuwaokoa wale waliofungwa na nguvu za giza, na aweza kuwaweka huru hata wale walio katika vifungo vya dhambi. Niombe tusimame. Simama kwa miguu yako mwenyewe. Alafu tunapokuwa tunazungumza habari hizi za Yesu, tunahitaji kuzithibitisha katika matendo. Tumuone Bwana akifanya hata katika maisha yetu. Wanahitaji kuona zawadi zilizotokana na wokovu katika mahitaji yao ya maisha yao, yawe ya kawaida au ya kiroho. Niombe usimame hapa. Lakini kuna mahala ulipoteza, uliwahi kuokoka ukarudi nyuma, ama haujaokoka, njoo hapa mbele ili upige magoti tuombe pamoja. Na dhambi ni uasi, na dhambi ni chochote kilicho kinyume na mpango wa Mungu. Umetembea kinyume na mpango wa Mungu, ukaishi utakavyo, ukaishi katika nia za mwili na kawaida ya dunia. Njoo hapa mbele upige magoti. Umeishi katika kawaida ya dunia, umetembea kwa kuongozwa na tamaa na nia za miili yetu. Njoo hapa mbele ili tuombe pamoja. Nitamwomba mchungaji amwombee huyo ambaye amekuja kutengeneza, lakini kama na wewe una nia ya kutengeneza, ndio utengeneze.